Zoezi linakwenda uzuri, halijana matatizo, lakini kutokana na hali ya maisha ilivyo, tunaomba pesa ziongezwe kwa sababu pesa ni kidogo sana kutokana na hali ya ugumu wa maisha.
Wastaafu wanaopokea pensheni zao mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar wameuomba mfuko huo kuandaa utaratibu wa kuwapatia huduma ya bima ya afya ambayo itaweza kuwasaidia kupata huduma za afya kwa urahisi na kutumia gharama nafuu. Wakizungumza wastaafu hao katika zoezi la uhakiki huko Kitogani mkoa wa Kusini, wamesema ni vyema kufanya utaratibu wa haraka katika kufanikisha huduma hiyo ambayo itawasaidia kwa kiasi kikubwa kupitia hali zao walizonazo kwa sasa.
Huduma ya afya bado tuangaliwe, tuangaliwe za kutosha na inatusaidia. Kuna watu hawajui faida yake, lakini ina faida kwamba utapokuwa katika maradhi itakupa nafasi kubwa zaidi.
Bima ya afya iwepo, kila mfanya kazi mstaafu awe na bima ya afya kwa sababu itamsaidia baadaye.
DSF ituhudumie kama inavyotuhudumia, lakini kuna jambo moja ambalo na sisi wastaafu tunasikitika, kwa sababu mfuko huu tumeanzisha sisi mapema sana na tunashukuru, lakini mpaka sasa kweli tumestaafu, lakini kilichokuwepo tunasikitika, ndo hapo hapo kinakizidi kwenye maslahi, na sisi ndo tuwaanzilishi. Kwa hivyo tunasikitika sana, ndo hapo hapo, kwa sababu na sisi wastaafu ni watu kama wenzetu ambao wanafanya kazi, wametiliwa ruzuku kubwa sana kuliko sisi, na sisi tumeanzia sisi huko chini. Hawa wanaoendelea na kazi hao, sisi ndio walimu wao.
Hata hivyo, wameupongeza mfuko wa ZSSF kwa huduma nzuri wanaozitoa sambamba na kuwaomba kuwaongezea kiwango cha pensheni kutokana na hali ya maisha ilivyo kwa sasa.
Zoezi la uhakiki ni zuri zuri sana, lakini moja linaloumiza, kuna walimu wenzetu, walimu wetu wametufundisha, lakini vile vile ukitizama kimaslahi yao bado hajapanda kuliko si wanafunzi wao. Sisi tuko juu zaidi kuliko wao, ingalau ndo nazungumza kutokana na pale walipotoka na sasa tofauti.
Tusaidie kisha ituongezee, manake kidogo pesa wanazotupa hivi kwa matumizi yalikuwepo hivi sasa makubwa, pesa ndogo tunaikuta. Tunawaomba tuongezee.
Zoezi hili linaenda kwa ufanisi sana, halina mushkeli, halina tofauti, liko safi kabisa kabisa, hasa kwa sisi watu wazima tunafurahi sana, liendelee kama kawaida.
Zoezi naona linaenda vizuri tena sana, halina matatizo, kwa sababu zoezi linaanza mapema kututangazia sisi, kwa hivyo tunapata mwamko mapema kuliko kuwa vuvu. Yaani taarifa mnatoa mapema na sisi ndio tunahudhuria mapema hapa.
Akitoa maelezo juu ya suala la huduma za bima ya afya, afisa mkuu wa kitengo cha uhusiano na elimu kutoka ZSSF Raya Hamdan Hamisa amesema ZSSF imejipanga vyema katika kuwapatia wastaafu huduma hiyo na wananchi wote wa Zanzibar kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine ili wananchi hao wapate huduma iliyo bora.
Tunakumbuka mwaka jana wazee wetu waliomba kupatiwa bima ya afya katika zoezi hili la uhakiki. Sasa ZSSF tuna kawaida ya kupokea maoni kutoka kwa wanachama wetu na kuyafanyia kazi. Kwa kweli hili suala la bima ya afya tayari lishafika takriban asilimia niseme 90. Na halitokuwa kwa ZSSF tu, lakini hili linafanyiwa kazi na serikali kuu kwa sababu maandalizi tayari, demonstration na vitambulisho tayari, na kwa kweli watu wote wa Zanzibar watapatiwa vitambulisho vya bima ya afya ambavyo vitafanyika kwa kushirikiana na taasisi tofauti, Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya, Shirika la Bima na sisi ZSSF tukiwa kama ni wadau. Kwa hiyo tumo na sisi mikono yetu katika kuwapatia wananchi bima hiyo ya afya, kwa sababu hapo awali katika sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kulikuwa kuna fao la matibabu.
Sasa faulile kutokana na uzito wake na mambo mengi, ZSSF haikuweza kulitoa, isipokuwa tulikaa pamoja na serikali tukaona tulitengenezee, tushirikiane na wenzetu kutengeneza utaratibu mzuri iwe bima kwa wote.
Kwa upande wake, msimamizi wa uhakiki katika kituo cha Kaskazini na Kusini Unguja, Omar Nasib Ramadhan, amesema zoezi hilo linaendelea vizuri na hadi sasa tayari wameshahakiki zaidi ya wanachama 1000 katika wilaya Kaskazini na Kusini. Wanatarajia kuhakiki wastaafu zaidi ya 600, ambapo amewashajihisha wastaafu hao kuendelea kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uhakiki ili kupata malipo yao mapema na kwa wakati.
Kaskazini tumefanikiwa kuhakiki zaidi ya wanachama 1000. Na hapa kituo hichi tunategemea kuhakiki zaidi ya wanachama wasiopungua 600 katika kituo hichi. Tofauti ni ndogo tu kwa sababu idadi ya wastaafu imeongezeka kidogo ukilinganisha na mwaka jana. Ni kidogo sana, lakini kimsingi hakuna tofauti kubwa zaidi.
Zoezi hilo la uhakiki kwa wastaafu limeanza rasmi tarehe 2 Januari 2023 na linatarajia kumalizika tarehe 8 Januari 2023, ambapo uhakiki huo unafanyika katika vituo vyote vya ZSSF vya Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, hii ni TV iliyoasisiwa na mwamba Profesa Nguli Sheikh Salum Maridhia, kijana aliyepewa kipaji na Allah akiwa na umri wa miaka 6 na mpaka sasa yupo anawasaidia wale waliohasibiwa na husda za majini na wachawi. Pendelea kuangalia Zinjibar TV ili kufaidika na kuelimika zaidi. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.